Hii ni video ambayo imezua gumzo kidogo mtandaoni hivi sasa ninavyozungumza na wewe, na video hii ni video inayoonyesha wanafunzi wakivunja simu zao aina tofauti tofauti. Kuna tachi, kuna visimu vidogo, lakini video ambayo imezua mtazamo tofauti mtandaoni ikionyesha wanafunzi wakivunja simu zao baada ya kuagizwa na jumuiya ya wazazi na walimu wa shule yao huko Nigeria kuharibu kutokana na kufanya vibaya kwenye masomo yao darasani. Sasa unaweza ukaona kama walivyoagizwa na wazazi pamoja na walimu wavunje simu baada ya performance mbaya waliofanya. Unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba hizi simu zilinunuliwa na wazazi na wazazi hao hao ndo walioamuru zivunjwe. Hapakuwa na njia mbadala kwamba waziweke then baadaye wakifanya vizuri warudishiwe. Ni miongoni mwa video ambayo ina make headlines sana sasa hivi huko Nigeria bwana, mambo ni mengi. Kulikuwa kuna maandamano ambayo ilifanyika tarehe 1 hadi tarehe 10, lakini sasa performance imekuwa mbaya pia kwenye mambo ya taaluma. Kwa hiyo walimu na wazazi wamekaa chini wakaona potelea pote, kama hasara kama ni nini, tuvunje simu. Sasa mimi nakuachia video hiyo inaonyesha wanafunzi wa huko Nigeria wakivunja simu hizo kutokana na maagizo ya walimu pamoja na wazazi. Unahisi kuvunja huku simu kutawaumiza kiasi cha kupandisha performance yao, na unahisi kweli ni simu zilizowafanya washuke kiperformance, kwamba miaka mingine yote waliokuwa wanasoma walikuwa hawana simu mpaka sasa hivi iwe ni sababu kubwa ya wao kufeli masomo yao? Unaweza kushusha comment kupitia CFM Tanzania kwamba hili ni sahihi. Sawa, mtoto afaulu, lakini mzazi umeingia gharama ya kumnunulia mtoto simu tena aina ya tachi, kweli hujaingia hasara? Na vipi akifaulu utamnunulia tena, na akifeli je utavunja tena? Hii imekaaje? Shusha comment yako kupitia CFM Tanzania. Langu jina ni Limi_IP Instagram, utakuwa umetisha kinoma noma. Kaa hapo ukiendelea kupata maujanja na stori zote zinazo trend hivi sasa ndani na nje ya nchi. Hii ni CFM Chimbo la Wana. Shout out.